Na leo sisi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni mazoezi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu dhidi ya Bravos, na kikosi chetu leo kitasafiri alfajiri ya leo, ambapo tutakuwa na mchezo nchini Angola dhidi ya Bravos de Maquis, ambao mchezo huo utafanyika siku ya Jumapili tarehe 12. Lakini nafahamu kwamba umeleta habari njema. Kwa wengine wanasema kwamba ni wewe yule au tumsubiri mwingine. Lakini nichukue nafasi hii kukukaribisha sana. Unawaona hichi chote ni kikosi chetu ambacho kimekuwa kikifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba timu yetu inapata matokeo kuanzia tulivyoanza michezo yetu ya awali ya makundi katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo nikukaribishe kwa sababu najua una ujumbe maalum kutoka kwa Mheshimiwa Rais, basi nisitumie muda mwingi, nikukaribishe. Tuko na kocha wetu hapa pia na nahodha wetu ili uweze kufikisha ujumbe wetu. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana. Nakushukuru sana CEO Simba.
Nguvu moja.
Simba.
Nguvu moja.
Jamani, mimi nimekuja na leo sio siku ya kuzungumza sana. Najua mnasubiri kuchemka hapa. Na mkiniruhusu nitakata dakika 10 niangalie kidogo. Lakini nimekuja mahususi, nimetumwa na Mheshimiwa Rais. Kwanza anawapongeza kwa ushindi mlioupata kwenye mchezo dhidi ya wale jamaa wale wa korofi korofi wale. Mmefanya kazi mbili Tunisia. Kwanza mmewashikisha adabu, lakini mmewaambia mkome, msirudie kutuletea fujo nyumbani. Watu wamepigwa ndani na nje. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anawapongeza sana. Anawapongeza kwa ushindi mlioupata dhidi ya timu ya CS Sfaxien. Ulikuwa ushindi uliotupa furaha sana, kwa sababu wengi walipoona mnakwenda kucheza ugenini na lile timbwili la wale jamaa walivyokuwa hapa, wakajua kule itakuwa balaa. Lakini tunawashukuru pia CAF kwa kusimamia kuhakikisha kuna hali ya usalama, mkacheza kwa usalama na mkarudi, kwa sababu baadhi yao siku walipofungwa hapa, wakati wanaondoka, walituonesha ishara za kututisha, tena za kutoa uhai. Sasa kwa kweli na sisi wenyewe pia tulikuwa tunasema sawa, tunajua vyombo vitachukua hatua, lakini wakifanya fujo afu hatua zikaja kuchukuliwa, tayari kuna watu watakuwa wameumizwa na vitu vya namna hiyo. Lakini tunashukuru hawakuwaumiza, mmecheza mpira, mmepata point 3, mmelinda heshima ya nchi, mmelinda heshima ya Simba. Hicho ni kitu kikubwa sana na Mheshimiwa Rais anawapongeza sana. Sasa katika utaratibu wake ule ule wa kuwatia moyo na kuwapa hamasa, tumesema siku zote mama hana nini? Mama hana mbambamba. Akiahidi anatoa hapo hapo. Nataka niwahakikishie, nimewaletea shilingi milioni 5 za goli la juzi, zilikuwa tayari kabla hamjaondoka Tunisia. Zilikuwa tayari. Kwa hiyo mimi namkabidhi hapa CEO, na msije mkasema Msigwa akakabidhi bahasha ya kaki, ndani kuna makaratasi, ndani kuna pesa. Shika hiyo mwandishi wa habari mwenzangu, shika hizi hapa 5 hizi, si ndio? Namkabidhi CEO na yeye atawakabidhi wachezaji, lakini kwenye mchezo wenu unaofuata dhidi ya Bravos, nawatakia kila la heri. Nendeni mkashinde. Wale jamaa si washai kuja hapa? Si mliwaona? Kuna ugeni pale. Kwa tuna uwezo wa kushinda huo mchezo. Tunawatakia kila la heri, mkashinde mchezo huo. Matumaini yetu ni makubwa sana kwa Simba mwaka huu. Sasa yale mengine maneno ya Ahmed Ally atasema yeye, lakini niwaambie matumaini ya nchi kwa Simba safari hii ni makubwa sana. Kwa nendeni mkacheze mkijua kwamba nyuma yenu kuna Tanzania, nyuma yenu kuna bendera ya taifa, nyuma yenu kuna Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wachezaji wengi mlioko hapa ni wa Afrika hapa hapa. Mheshimiwa Rais Samia ni mama wa Afrika. Sawa? Mkimheshimisha mpaka marais mnakotoka kwenye nchi zenu watafurahi. Mmenielewa? Sawa jamani? Au hatujaelewana niongee Kifaransa? Aya, asanteni sana, kila la heri.
Tumkabidhi na captain azipokee.
Basi tumkabidhi captain.
Yeah.
Tumkabidhi wote. Asante. Kila la heri. Aya, mumsikilize na captain kidogo, waandishi wa habari.
Che che che. Che che.
Karibu nipo hapa. Pameniani.
Kwanza nashukuru tumeweza kurudi salama Tanzania, sababu ni jambo jema kwa sababu kama alivyosema hapa katibu mkuu, situation ya mwisho katika mchezo wetu hapa nyumbani na matarajio ya wengi ilikuwa kama tuko tunapokwenda kungetokea hali ya sintofahamu, lakini tunashukuru kama tumecheza mchezo vizuri na tumeweza kurudi salama, ni jambo jema sana.
Lakini pili nichukue fursa hii kuwashukuru wachezaji wenzangu pamoja na technical bench. Tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunalinda heshima ya nchi, lakini pia tunalinda heshima ya Simba. Lakini tatu ni shukuru, naweza kumshukuru rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupa motisha kupitia goli la mama. Kiukweli tunamshukuru sana, na hii imekuwa ni chachu kubwa sana ya sisi kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunapata hizi fedha pia. Licha ya kupata matokeo, lakini pia tunatambua kwamba kuna fedha ambazo tunapaswa kuzipigania na kuzipata. Kwa hiyo kauli yangu ni ile ile kwamba tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunamfilisi mama. Yeah, kuhakikisha kwamba tunamfilisi mama kupitia goli la mama. Kwa hiyo niseme tu kwa niaba ya wachezaji tunamshukuru sana rais wetu kwa kuendelea kutusupport na kutupa hamasa. Asante sana.
Asante. Na mama hata filisika, robo fainali milioni 10, nusu fainali milioni 20, fainali ni gunia. Sisemi kiasi, gunia. Haya, asante sana.